Kila unaposwali, unapomsujudia Allah, kuna kheri nne unazipata. Ni vizuri kuzifahamu kusudi uwe unafurahia unapokuwa unamsujudia Allah. Cha kwanza, kila unapomsujudia Allah kuna daraja Allah subhanahu wa ta'ala na kunyanyua, na kila unapomsujudia Allah, jambo la pili, faida ya pili ni kwamba kuna thawabu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anakupa, anakuandikia. Lakini kila unapomsujudia Allah kuna madhambi yanafutwa kama ilivyokuja katika hadithi. Lakini pia kila unapomsujudia Allah, shetani unampa dhiki shetani. Shetani huwa anakaa kando analia, anasema katika hadithi imekuja, anasema Ibilisi ya waili, au katika riwaya nyingine anasema ya waila, nimeangamia mimi. Amara Allah bisujud fasajada al-insan falahu aljanna, ameamrisha Allah kusujudiwa na mwanadamu amemsujudia, basi pepo ni mali yake na pepo ni ya kwake. Wa amara bisujud fa aba, na ameniamrisha Allah mimi kusujudu na nimekataa, falia nar, na mimi ni mtu wa motoni, na mimi ni wa motoni. Ibilisi alayhi laana analia pindi wewe unapokuwa unaswali. Vipi Muislamu unayejitambua, mwenye akili timamu, shupavu, unaacha kuswali eti biashara, eti bwana sijisikii? Vipi? Ni ujahili, ni ujinga na ni ushamba kuto kuswali. Tumche Allah, tujiandae na Ramadhani kwa kutekeleza ibada ya swala tano. Kama ni Muislamu hujaanza kuswali, anza sasa hivi. Wallahi Allah anakupokea na Allah anakufutia madhambi yote, hata kama unafanya dhambi ya aina gani, acha, anarudi kwa Allah. Na endapo unateleza ukafanya dhambi, sio kigezo kwamba uendelee na hiyo dhambi, bali unatakiwa uache dhambi, lakini sio kuacha swala. Watu wengi wanapofanya dhambi wanaacha swala, wanaendelea na dhambi zao. Huo ndio mtihani.